Mkuu wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam Sixtus Mapunda amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupima afya zao bila malipo katika kambi ya siku mbili inayoendelea katika viwanja vya MBAGALA-ZAKHEM wilayani humo. Mkuu huyo amesema ni muhimu kwa wananchi kujitokeza kupima afya zao kabla ya maradhi kufikia hatua mbaya, hali itakayowasaidia kupunguza athari za maradhi hayo na gharama za matibabu.
Kwa nini tunalifanya Mbagala? Na kwa nini tunalifanya kwenye viwanja hivi vya Zakhem? Ukitoka Mtongani, ukivuka pale chini mto Mzinga, upande wote ukienda Mbagala, Kijichi, Chamazi, ina wakazi 800,000. Wakazi 800,000. Na wilaya hii ina wakazi 1,300,000. Nadhani mnaona mzigo huu jinsi ulivyo. Wingi wa watu huo nao lazima upelekee uhitaji wa huduma za afya. Tunajenga hospitali mbili kwa wakati mmoja. Hii hapa Mbagala rangi tatu, lakini nyingine tunaijenga Chamazi. Hizi zitachelewa, lakini afya ni jambo la kila siku. Ndio maana rais akaamua afanye jambo hili hapa leo na kesho. Wale watu ambao hawezi kumpata dokta bingwa Muhimbili, mtampata leo hapa. Yule mtu ambaye anataka shida ya macho hawezi kwenda CCBRT, atapata huduma hapa. Huu ni uthibitisho kutosha kwamba rais wetu anatupenda sana. Na mimi niombe tushirikiane kumwombea aendelee kuwa na moyo huu, na vile vile tuwaombee madaktari wetu. Kumpata daktari bingwa akakaa kwenye ile turubai kukusikiliza sio jambo jepesi. Nyinyi mnaona mnavyoenda Muhimbili shida kumwona daktari bingwa, lakini hapo unamuona kwenye ile turubai. Tuwaombee madaktari wetu, wanafanya kazi ngumu na katika mazingira magumu sana. Mwenyezi Mungu atawabariki, awasaidie umri mrefu.
Kikubwa ni kwamba kwenye kambi yetu mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu mwananchi anamuona daktari ambaye ni daktari bingwa, lakini sio tu hivyo, kama anahitaji vipimo anafanyiwa vipimo, lakini kama anahitaji dawa anapewa dawa. Vyote ni bure na vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo mimi sana sana natoa wito kwa wakazi wa wilaya ya Temeke wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni huduma ambayo kusema kweli ni si mara nyingi inatokea. Kwa hiyo ni bahati na ninaamini kabisa kwamba ni fursa adhimu sana kwao kujitokeza. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Madaktari ni wengi sana, watoa huduma ni wengi sana, na wote hawa wanatoa huduma za afya kwa ajili yako. Kwa hiyo kama kuna mtu unamwona anahitaji huduma za afya, pamoja na wewe pia unaweza ukajiona kwamba unahitaji huduma ya afya, lakini unahitaji. Kwenye kambi zetu sisi kwa mfano, mwaka jana kitakwimu tuligundua 60% ya watu ambao walikutwa na shinikizo la juu la damu hawakuwa wanajua. Yaani ndio kwa mara ya kwanza walijua kwenye kambi, ndio wanashangaa, hey, kumbe mimi na pressure. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa unajiona uko sawa, lakini ni wakati wa kufanya upimaji wa afya, hususan inapokuja kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo hayaonekani sana. Haya yakianza kuchachamaa maana yake umeshachelewa. Kwa hiyo ni vyema kujua mapema ili ujipange. Sio tu wanapata fursa ya kupima afya zao na kujua hali ya afya zao, lakini kujenga mbegu ya kuweza kuhamasisha waweze kufanya upimaji wa afya. Wote tunafahamu kwamba hii mila hatuna. Kwa hiyo tunajaribu kujenga hiyo mbegu ili kuweza kusaidia juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma za afya zimepatikana tayari, lakini kuhakikisha wananchi wanazitumia, kwa sababu huduma zipo, vifaa vipo, hospitali zinajengwa kila kukicha, lakini bado mwamko wa watu kwenda kufanya upimaji wa afya umekuwa mdogo.
MDH katika kitengo cha Care and Treatment pamoja na Non-Communicable Diseases ambao ni magonjwa yasiyoambukiza.
50. Tujongee tenti namba 1. 541 mpaka 550, tujongee tenti namba 1 kwa ajili ya kuanza kupata huduma.
Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma za magonjwa yasiyoambukiza ambapo tuna banda namba 1, pana watu kutoka MDH pale ambao wanafanya huduma za upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia na kuwa link waweze kwenda kuwaona madaktari bingwa ambao nao pia wako hapa hapa.
Na nikisema 541 mpaka 550 namaanisha kuanzia 41, 42, 43, 44, 45, 46, 45, uende tenti namba 1 pale kwa ajili ya kuanza kupata huduma.
Tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya huduma hizi za upimaji, lakini pia na kupata elimu ya afya.
550, 551.
Wananchi na wakazi wa wilaya ya Temeke wameendelea kuishukuru serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kutokana na kambi ya madaktari bingwa inayoendelea kuweza kutoa huduma za vipimo, matibabu na dawa bila malipo kupitia programu ya Afya Check.
Kuna sehemu nyingine bado una uhitaji wa kupata huduma.
Nimekuja hapa ili kupata matibabu ya bure.
Kuhakikisha umemaliza huduma zote, unataka kwenda nyumbani, fika tenti namba 10, kusanya fomu yako, iache pale, watakupatia dawa kama umeandikiwa dawa au kuna maelekezo ambayo watakupatia.
Kwa hiyo inakuwa kuna umuhimu wa kuja kwenye matibabu kama haya, umuhimu ambao kujua afya yako, inabidi uijue afya yako kila wakati, inabidi uijue afya yako. Matibabu mengine unapokwenda hospitalini kumuona dokta bingwa wa magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, inakuwa ni shida.
510, 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519, 520, 521, 522, 523.
Lakini serikali imeamua kutuletea madaktari bingwa kuja kutuangalia afya zetu hapa Zakhem Mbagala kwenye kliniki cha Afya Cheki chini ya uongozi wake Dr. Isaac Maro ambaye ni mkuu wa Afya Cheki. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi wa Mbagala, wananchi wa wilaya ya Temeke, wananchi wa mkoa Dar es Salaam, tunashukuru sana.
Jina naitwa Anet John Viani, natokea Tabata Lelini. Nimekuja hapa kupima mambo ya watoto wa kike, haswa uzazi. Kwa jinsi nilivyopokelewa, nimepokelewa vizuri, na pia kwa huduma naona huduma ni nzuri kwa sababu tunaenda kwa hatua kwa hatua, ila pia tunahudumiwa vizuri na madaktari. Madaktari ni wazuri, wanatuelekeza vizuri kama hivyo, na vipimo vipo. Bado naendelea na vipimo, kwa hiyo sijajua kwenye dawa, ila nawashauri watu wengine ambao wako huko pembeni pia wafike mahali hapa. Ni bure, hautoi hata shilingi 100 na ni fursa. Wengi hawawezi kwenda hospitalini, mtu usiogope kuja, nitajielezaje, si nitasemaje? Hapana.
Tumesikia kuna fursa za matibabu mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wamejumuika hapa, wanasubiria nini? Wanasubiria kuwaona madaktari. Mimi nimekuja tu kufanya check up ya mwili, kuangalia matatizo mbalimbali ndani fursa kwenye mwili wangu. Kuna wengine unakuta wakienda mahospitalini vipimo kama vipimo, unaambiwa ni fursa ni bei kubwa. Unaona, unakuta mwingine hana nini, hana pesa ya kuanzia vipimo, kuchukua dawa. Kwa hiyo kila mtu akisikia fursa kama hii, kuna vipimo vya bure ambavyo vimejitokeza kwenye uwanja wa Zakhem, kwa kweli watu wanafanya nini? Wanajumuika ili waangalie matatizo yanayowasumbua ndani ya miili yao.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.